Niko na Kaimu Ofisa Habari na Mawasiliano kutoka Azam FC, Hasheem Ibwe, tuweze kuzungumza naye. Tunaona maendeleo ya Azam FC bwana, mambo yakoje huko?
Mambo shata shata, mchuzi umekolea nazi. Kila mtu amefurahi. Mechi 9 tunapata ushindi mfululizo, 8 za ligi kuu, moja ya kombe la shirikisho, ya 9 tunampa mtu 9. Tunaadhimisha vizuri sikukuu za uhuru tarehe 9, 9 Disemba inakuwa 9 kweli, kila mtu amefurahi na 9 9 za Azam FC. Hujafurahi jeni?
Jamani, 9-9, furaha lazima iwepo.
9 kama zote.
Tunafuata michezo bana.
9 kama zote. Na ukiona mwenzio ananyolewa, tia maji.
Ukiwa na maana gani?
Si kuna watu wanafuata kesho kutwa hapo. Mwenzio akinyolewa tia maji.
Kwa hiyo 9-9 anayefuata.
Hivyo hivyo.
Sawa, mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu sisi Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora kabisa na uhakika zaidi. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Mimi nazungumza na Kaimu Ofisa Habari na Mawasiliano wa Azam FC Under 17. Tuzungumzie kuhusiana na ushindi wenu kwanza, hizi mechi 9 mfululizo, 8 za ligi kuu NBC, 1 ya kombe la shirikisho la Azam.
Kwanza ningesema ni kitu ambacho kinafanywa na timu kubwa zote duniani. Sasa hivi story kwa Azam FC itakuwa Azam FC kupoteza mchezo na sio kushinda tena. Kwa sababu tumeshinda mechi 8 mfululizo ligi kuu, tumeshinda mechi dhidi ya Malimao, kombe la shirikisho la Azam Sports, na sio kushinda tu, tumewapa 9. Maana yake timu bingwa, timu yenye asili ya ubingwa, timu yenye tabia za ubingwa inafanya hivyo. Timu kubwa zote zina asili hiyo. Kwetu sisi ni kitu cha kujivunia sana kama Azam FC kwa sababu kuna ramani tunakaa ya soka, na sisi Tanzania inafahamika kwamba Azam FC ni timu ya aina gani, na kila mtu anapendezwa na kile ambacho tunakifanya binafsi. Kwa hiyo kwetu sisi ni namna bora tu ya kujitengenezea mazingira mazuri ya kuelekea ubingwa. Tunaendelea kupambana, kuvuja jasho na damu kwenye kila mchezo kuhakikisha kwamba tuna retain ile taji ambalo tumedhamiria kwamba tunataka tuwe nalo. Vinginevyo nawaambia tu wapinzani, sio kwa ubaya wala sio kwa kutafutana maneno wala sio kwa kuwekeana uadui, kwamba waendelee tu kujiandaa na mechi zingine. Mechi za Azam FC tayari zina wenyewe.
Kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC michezo 15 mna alama 35. Hii ni ishara gani kwenu nyinyi?
Maana yake ni kwamba tumeshinda mechi 11, tumetoka sare mechi 2, tumepoteza mechi 2 tu, na hizi mechi 2 kama kuna sehemu wangeangalia vizuri tulikuwa tumeshinda mechi 13. Tuna feel proud na kikosi chetu kuwa kwenye mechi 11 tumechukua alama 33, kwenye mechi 2 draw tumechukua pointi zote mbili zimekuwa 35, na tumekosa pointi 6 tu kwenye mechi 2 ambazo tumepoteza. Sidhani kama kuna timu ambayo isingejivunia rekodi ya aina hii, matokeo ya namna hii. Mmiliki wetu wa timu amefanya kazi nzuri sana kwenye kusajili kikosi, kikosi kimeimarika, kikosi ni kipana. Azam FC ukitaka aanze Dube anaanza, ukitaka aanze Mbombo anaanza, ukitaka tucheze na force number 9 Lianga tunaanza, ukitaka tucheze na strikers watatu juu Nado huku Tepsi huku tunaanza. Yani ni kachumbari flavor fulani hivi Azam FC, ball fulani hivi linanoga, yani kila mtu anasikia raha, yani mpaka wapinzani, mashabiki wa timu pinzani wanasikia raha kuja kuangalia mechi zetu, wana enjoy. Kikubwa zaidi nafikiri ni support kubwa ambayo pia tunaipata kwa mashabiki wetu. Mashabiki wetu wamejitoa kwa nguvu sana, wamerudi kwa nguvu sana uwanjani, hususan mechi ambazo tuko nyumbani, wanakuja sana pale Azam Complex, wanajaa vya kutosha, wanaipigia kelele timu yao. Kwa hiyo tunakuwa 12 badala ya 11, kitu ambacho tulikuwa tunakitamani. Hii inanilazimisha sasa kurudi tena mtaani kwenye shabiki wa Dhahabu Project, na huku mikoani ambako tutaenda kwenda kukutana nao tena mashabiki wetu. Huwezi kujua kuna vitu vingine wanatamani kuviona, wanatamani kuvisikia ili morali yao ipande zaidi ya hapo. Lakini kwa sasa kwa kweli tumefurahi sana, tumeridhika sana na timu yetu.
Unazungumzia ubingwa, maana nimekusikia hapo mwanzoni ulisema kwamba tuna mbio za ubingwa.
NBC Premier League title 2022-2023, Azam FC ndo mabingwa.
Azam FC mabingwa.
Wala alihitaji kelele wala shehe haja atiyefuata hapo. Azam FC ni bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Again tutachukua pia kombe la shirikisho na tutawapiga tena kombe la Mapinduzi tutachukua.
Wakati unasema hivyo, tukizungumza na meneja habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ali Kamwe, anakwambia bingwa msimu huu ni Yanga, hilo halina ubishi. Nafasi ya pili na ya tatu huku ndo bado wanapigana.
Mimi nimefurahi na kwa sababu najua tofauti ni alama 3. Sisi tutazichukua kwao tarehe 25 mwezi huu. Kama wanaona tarehe 25 mbali, tucheze hata kesho. Uone wanataka kuleta timu yao.
Yeye mwenyewe alishasema anaogopa kucheza na Azam FC. Kwa hiyo kama wanataka, wakiona tarehe 25 mbali, tucheze kesho.
Anasema mnapata penalti mfululizo sana.
Tucheze kesho. Tulichukua pointi moja kwao na hawajui wenyewe ile mmoja walipataje, kwa sababu wao ndio walisawazisha. Kwa hiyo mimi nataka tucheze nao kesho. Lakini napenda ushindani. Mimi napenda ushindani wa ligi sasa hivi kwenye timu tatu za juu. Yaani ukikosea wewe mwenzio amepanda, ukikosea wewe mwenzio kapanda. Wenzetu walikuwa na mchezo mmoja faida zaidi, na baada ya kukamilisha mchezo dhidi ya Namungo wametengeneza sasa lile gap la alama tatu kabisa uhalisia. Naona kiporo cha kule kimelika, akijajaja kama chambarali. Kwa hiyo tuna furaha kwamba tuna challenge wazuri, tuna wasindikizaji wazuri. Watatushangilia sana tukishakuwa tumenyanyua kwapa la ubingwa. Tushawahi kufanya hivyo, sio kitu kigeni kwetu, tena unbeaten. Kwa hiyo I don't mind.
Bwana Hasheem Ibwe, hivi karibuni tunajua dirisha dogo la usajili na kwenda kufunguliwa. Mipango yenu Azam FC ikoje?
Tunasubiri ripoti ya kocha juu ya maamuzi yake itakuwaje, nani na nani anamtaka, lakini kwetu sisi kama management tunajua kwamba kishindo chetu Januari ni kizito na hakuna mtu ambaye anaweza kukihimili.
Pazito hapo.
Tuombe dua wapinzani. Amin. Kishindo chetu kitakuwa kizito sana.
Umeombea dua na amin.
Nasemaje, kipimo chetu cha uzalendo nafikiri watu wataona kidogo baada ya usajili ambao tutaufanya dirisha dogo Januari, watu wajishikilie.
Ni ndani au nje? Navuka au hapa hapa?
Leo tarehe ngapi? 10 leo.
Leo tarehe 10.
Bado siku 5 dirisha linafunguliwa eh? Sawa, kuanzia siku ya 6 ya 7 tutajua. Yaani sisi hatutaki dirisha litakapofunguliwa hapo hapo kishindo cha kwanza.
Ni miongoni mwa wale pia ambao huwa unawaandika kwenye mitandao ya kijamii Instagram kule.
Sijui.
Maana kule nakumbuka ulimwandika Fei, lakini pia jana hapa niliona watu pia wakamhusisha na Mayele, na niliona pia na Djigui Diarra pia niliona watu wamemhusisha.
Sasa kama watu ndo wanatuhusisha nao, huoni starehe hiyo? Timu kubwa inahusishwa na wachezaji wakubwa, kwa hiyo obviously ni kitu kizuri kwa timu kubwa kuhusishwa na hivyo vitu. Kwa sasa tuliache kwa makocha, ila kishindo chetu Januari ni kizito sana.
Bwana kishindo sasa mkichukua watatu wote itakuwaje? Fei, Mayele, Djigui Diarra. Hey!
1 2 3 4 5 6, kama 6 hivi.
Wakula wanakotaja?
Kizito sana.
Sawa, una lolote kwa mashabiki wa Azam FC?
Timu yetu inaenda kanda ya Ziwa. Hii ni salamu maalum kwa mashabiki wa kanda ya Ziwa. Tuna mechi na Kagera na mechi na Geita. Kikosi kinategemea kuondoka hapa siku ya tarehe 14 na usafiri wa anga. Timu za ushangiliaji zitatangulia chini na mabasi kwa njia ya barabara. Tunaenda kukutana huko. Advanced teams zinaanza kuondoka hapa tarehe 12. Kwa hiyo mashabiki wetu kanda ya Ziwa, timu kubwa Afrika Mashariki na Kati inakuja, timu tajiri Afrika Mashariki na Kati inakuja. Mashabiki wetu wajiandae, wajishikilie, ikibidi waje na vidonge vya kupunguza utamu, kwa sababu sukari watakayoipata uwanjani hawajawahi kuiona ndani ya Azam FC hata kidogo. Utamu wa ice cream unakuja kanda ya Ziwa.
Iriza kama kawaida.
Ai.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.